Basi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo, acha nikualike tena na tena kwa kipindi chetu cha Arise and Shine. Ni kipindi kizuri kinakuja kututia nguvu na kutubariki na pia kutubadilisha na pia kututoa level tuko kutupeleke level nyingine. Praise God, praise God again. Hallelujah, praise God again. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen. Shukuru Mungu kutuwezesha kuwa hai asubuhi njema, siku nzuri, siku ya baraka kwetu, siku ambao Mungu ameifanya iwe ya kipekee kwetu. Ni siku ambao ni nzuri na ni smart kwetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Nikukaribisha tena kwa kipindi chetu cha Arise and Shine, na pia kama vile tumekuwa tukiendelea na kipindi hiki chetu cha mafundisho haya. Nimekuwa nikifundisha na nikawa na kichwa cha ujumbe unaosema heshimu baba yako na mama yako na watii. Heshimu baba yako na mama yako na watii. So nimekuwa na haya mafundisho ikiendelea na imekuwa ikisonga mbele kwa muda, imekuwa pia ikibariki wengi. Na kabla tuanze kipindi chetu cha leo, hebu tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba Mungu, ni asante kwa siku ya leo, kipindi chetu cha Rise and Shine. Naomba Baba mfalme wa amani, watazamaji wangu wanapokuwa wanatazama kipindi hiki, Mungu mbariki na mtie nguvu, mpe kuelewa na mafundisho haya, kama vile amekuwa akitufuatilia tangu nilipoanza kuwa na yeye. Baba Mungu, mtie nguvu sana, mpatie ufunuo kwa mafundisho haya, imsaidie, nimjenge, nimsaidie, nimuinue, nibadilishe maisha yake, imtoe level wako, impeleke level nyingine, katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante kwa ushindi wako, na mimi pia mtumishi wako nitumie kama chombo chako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Nimekuwa nikifundisha kwa undani sana, kwa undani zaidi ya kuheshimu wazazi na pia kuwatii wazazi wetu. Na Mungu amekuwa akinisaidia sana kupeleka hii teaching deep kabisa. Naamini wewe umekuwa ukinifuatilia tangu nilipoanza. Naamini umeshapata kitu cha kukusaidia. Na naamini ya kwamba Mungu ameshaanza tayari kubadilisha maisha yako. Naamini ya kwamba Mungu ameshaanza kuumba mambo mapya katika maisha, katika mawazo yako na katika ndani yako. Unaweza ukasema amina. Maana mafundisho inapokuja na tunachukua tunaweka ndani yetu, tunaifanyisha kazi, inatusaidia, tubadilisha, inatuinua, inatutia nguvu tunapoingiza tu katika kazi. Lakini tunaposikia inaingilia hapa kwa sikio hili, inatokea sikio hili lingine, hiyo halitusaidii kabisa, maana inaingia ikitoka. Niingie ikae kwa akili na iteremke ingie kwenye roho, ichemkange hapo, izungukange hapo. Nao kama vile nimekuwa nikisonga mbele na mafundisho yetu, nikiongea sana, nikifundisha juu ya kutii na kuheshimu wale wakubwa, wazazi wetu wa kiroho, wazazi wetu waliotuzaa, wale ambao ni wakubwa kuliko sisi, na kuheshimu hata viongozi. Nataka leo hii niweze kuingia ndani tena, kuingia deep tena. Hata viongozi hawa wa siasa pia na wao wanafaa pia kuheshimiwa pia na wao. Hata viongozi wa kisiasa pia na wao wanafaa pia tuwaheshimu. Hao ni viongozi ambao tuliwachagua tukawapea nyadhifa za uongozi katika mambo tofauti, na pia tunafaa pia tuwaheshimu hata na wao pia, maana wao pia ni viongozi, tunafaa heshima zao pia, tunawaheshimu tu, tunawaheshimu tu tukijua kwamba Kama kiongozi hajafanya kazi mzuri pale mbele, tutaangalia tuone hiyo maana tutaipanga namna gani pale mbele, lakini tusiwadharau, tusiwatukane viongozi wetu, tusiwadharau, tusiwatukane viongozi wetu, tuwaheshimu tu. Tuwaheshimu viongozi wetu tu, tuwaheshimu hao viongozi, tuwaheshimu tu. Nataka nisome andiko la Mungu. Tulikuwa tumesoma kitabu, tukisoma kitabu ya Waefeso, Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapo tunasoma tukisonga mbele ya Waefeso. But nitaka nisome andiko lingine liko kando na hiyo Waefeso yenye tumekuwa tukisoma pamoja na wewe, na hebu tukaangalie pamoja. Kitabu ya Kutoka ama Exodus. Exodus, na sio ule Exodus anakuanga msanii kwa Facebook, kwa TikTok, sio huyo. Ni Exodus Biblia. Sio ule Exodus anakuanga kwa TikTok, sio huyo. Ni Exodus Bible ama ukipenda Kutoka. Kutoka. Kutoka 20 ama Exodus 20, Exodus 20 ama Kutoka 20, mstari wake ni wa kumi na ngapi? 12. 12 peke yake. Hebu tusome mstari pamoja. Awaheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ama katika dunia upewayo na Bwana Mungu wako. Tarudia tena, Exodus 20, chapter 20, Exodus chapter 20 verse 12. Kutoka 20 na mstari wake ni wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ama dunia upewayo na Bwana Mungu wako. Mtazamaji wangu, nataka tuangalie hili andiko tuiangalie kwa undani zaidi. Hili andiko liangalie kwa undani zaidi, ndio wazungu wanasemanga in deep, in deep zaidi. Waheshimu baba yako imerudiwa pale kwa Ephesians chapter 6 verse 1 2 3. Tena pia hapa tena imerudiwa tena kwa hii Exodus. Waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Nilisema nataka kuongelesha teenager na youth. Teenager na youth. Sunday school nitarudi kwenu. But kwa sasa hii teaching inaendelea, ni nataka ni deal na youth na teenager. Teenager na youth. Hao nguru mbili kwa sasa. Mesikia andiko inasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Oh yes. Waheshimu baba yako na mama yako. Kuna wasichana wengi na vijana wengi wanadharaulingi wazazi wao, ama wamekuwa wakidharau wazazi wao waliowazaa, na wanawaona wao sio vitu na wao sio kitu. Lakini Mungu amenituma kwako kama youth na kama teenager nikusaidie. Usione umekuwa mnene kuliko mama yako ama kuliko baba yako, ama usione ukuwa mrefu kuliko baba yako ama kuliko mama yako. Usione umekuwa umejaza kuliko baba yako na kuliko mama yako, ukafikia kiwango cha kumdharau eti kwa sababu yeye ni mwembamba. Jua hapa huwezi ukasema amina, kwa sababu imeingia mpaka kwa akili, imeingia mpaka kwa mishipa ya damu hiyo neno. Mm. Oh yes. Usione kama wewe umekuwa mkubwa na ukajaza ama ukanona na ukakuwa mrefu na ukakuwa ukifanya mkono hapa hivi hivi hivi, inajaa hii nyama hapa inajaa hapa, hii nyama hapa, hii nyama hapa inajaa, inajikunja eti kwa sababu umekuwa mkubwa ndio maana umefikia hicho kiwango, na ukaona umesoma sana kuliko baba yako, kuliko mama yako, ukaanza kuwadharau. Sasa umeenda university, umemaliza form 4, umeingia university ama pengine umeingia college. Sasa ukirudi nyumbani unarudi kama ni una mboda huko. Sasa ukirudi nyumbani mkifunga shule sasa, mkifunga hiyo college sasa, mkifunga sasa, mkirudi nyumbani sasa midterm, sasa unakuja kuongea kizungu kwa mama na kwa baba. Mhm. Kuongea kizungu na wao wanaongelesha kizungu vile unataka tu, na wakikuuliza ati umesema nini mwanangu, umesema nini mwanangu, kijana wangu umesema aje? Hmm? Msichana wangu umeniambia aje? Sijaelewa venye umesema. Hebu kuja uniambie mimi, niambie na Kiswahili, mimi sishiki venye umesema. Niambie na lugha ya mama, lugha ya baba, mimi sishiki venye umesema. Hebu niambie. Bado unarudia na ile kizungu tena. Unarudia na ile kizungu tena. Unarudia tena na kizungu. Mhm. Hello mom, do you know? Do you understand? Mom, I'm grown up. Sasa wewe unaongea kizungu, unaongelesha baba yako na mama yako kizungu, hata kama na wao hata kama hawakufika kiwango yenye wao wamekusomesha umefika. Sasa unaanza kuongelesha kizungu na hawashiki network, hawashiki vile unasema, hawashikanishi, hawaelewi. Pengine kizungu yao ni kidogo sana, ilikuwa pengine hawakuweza kusoma wakati ule sababu ya ukosefu wa hela, ama kukawa pengine vile kulikuwa wakati huo wao wakawa kuweza kusoma vizuri vile we malipisa we ulifika, wao wakawaza wakawa hawakuweza kufika sasa hapo kama wewe, eh? Sasa wewe unamuona mama si kitu, baba si kitu, ushatoka college, ushatoka umeshafunga shule form 4, form 3, kuja nyumbani ushakuja kuongelesha kizungu, hata maji unaitisha na kizungu. Unamwambia mama nataka maji, unaitisha na kizungu. Ukisema ukiuliza mama tunapika nini leo, kama ni msichana unauliza na kizungu. Unaenda kutitia baba, unataka pesa kununua kitu fulani, kutitia baba, unamrudishia baba na kizungu. Na baba mpaka baba anachanganyikiwa, mama anachanganyikiwa. Sasa huyu msichana wangu ameenda huko amesoma kizungu, imeingia mpaka kwa akili, ingine inatoka kwa mapua, ingine inatoka kwa mdomo, ingine inatoka kwa na masikio, ingine inatokelezea upande wa macho. Yaani kizungu imekuwa mingi sana kwako mpaka hata mama akuelewi. Kizungu, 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 kila kitu ni kizungu, kila kitu ni kizungu. Ukiambiwa uoshe jiko unaongea kizungu. Mama akikwambia na Kiswahili unamjibu na kizungu. Labda pengine mama kizungu yake ni ndogo kuliko hiyo yako, wewe ndio kuna mingi kuliko yeye.
Wewe hauelewi, haushiki net, ushiki network. Hata kama umesoma.